Yes, of course. Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Top Level TZ. Leo niko na washikaji, kuna vitu vingi ambavyo mimi nataka kuzungumza nao. Kumbuke kwamba sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na mziki, hasa hasa kwa Platnumz, Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize Konde Boy. Ninaona washikaji, kuna vitu vingi ambao nataka nipige nao story kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea mitaani sasa hivi. Nadhani ni washikaji ambao watakuwa na mambo mengi sana. Bwana, inakuwaje mzee?
Fresh aise.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa George Romantic.
George Romantic.
Yes.
Kwa nini romantic?
Ni jina ambalo kidogo ambao wanapenda kuniita washikaji.
Inaonekana uko romantic sana.
Nahisi inaweza ikawa hivyo kwa sababu sijajua kwa nini wamenipa hilo jina, lakini kitu ambacho kinaonekana.
Bwana, mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na lakini pia kwenye baadhi ya media mbalimbali utakuwa unasikia ni kwamba sasa hivi watu wanakuwa wanawashindanisha sana Platnumz na Harmonize. Sasa baada ya Harmonize juzi kati kutoa nyimbo yake mpya ambayo inajulikana kama Wapo, bwana. Wewe unaizungumziaje hii kitu?
Mimi naweza nikazungumzia ili ukiangalia naweza nikasema Diamond na Harmonize ni watu ambao wamefanya kazi muda mrefu, alafu ukiangalia Diamond ni mtu ambaye amemtoa sana Harmonize chini sana mpaka walipofika hapa sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasemea kwamba hizi ni kiki ambazo ziko mitandaoni. Kitu kingine naweza nikalizungumzia Diamond na Harmonize, hamna bifu inayoendelea. Kama ukiangalia siku ya leo, ukiingia Insta, Harmonize amempost Diamond. Kuna vitu baadhi amevizungumzia kumshukuru Diamond nini. Na hisi ni kitu ambacho kinaonekana hawana tatizo lolote ise.
Wewe unahisi ni kwa nini Harmonize alianza kuitoa ushamba, watu wakaona kama anamdiss hivi Platnumz baada ya kumweka kwenye kipande fulani cha video ambayo ameonekana, lakini pia Diamond na Lavalava wakaja kuonekana kama kujibu hivi kwa nyimbo yao ambayo inajulikana kama Bado Sana, lakini Harmonize pia ametoa dongo jipya. Unahisi ni mishe gani ambazo zinaendelea mpaka inakuwa hivi?
Kwa sasa hivi unaweza ukalizungumzia kwamba ni dongo, lakini mimi naweza nikasemea ni kazi, alafu mtu anatengeneza kutafuta mashabiki. Pale anapotoa kitu kama kile lazima watu wengi watakifuatilia kutokana na nini na alichokizungumza pale, lakini sisi wa Tanzania au mashabiki tunaangalia na mapenzi yetu. Kuna watu wanaangalia upande wa pili, lakini sasa naweza nikasemea kwamba ile ni kazi kama kazi zingine, na pale yeye anafanya kitu kama kile pale kutafuta nini? Kutafuta mashabiki, kuongeza mashabiki. Na hizo naweza nikasema kwa sababu pale wewe umeona kama kamponda mtu, lakini ni kitu ambacho hakipo. Pale ametengeneza kitu kuongeza mafollowers katika akaunti yake.
Kwa unataka kusema kwamba watakuwa kama wanaambiana hivi?
Ni kitu kama naweza nikalizungumzia wanaambizana, na ni kitu ambacho kinatengeneza media na naweza inaleta changamoto katika kazi kama hii hapa. Lazima watu watafanya vizuri kutokana na nini? Na kitu anachokiona na kitu anachokitengeneza. Harmonize ni msanii mzuri sana. Umeona?
Bwana Mr Romantic, narudi tena kwako. Mzee, inakuwaje?
I say fresh, mambo kama kawa.
Poa kama kawaida. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Popo Beni.
Popo Ben. Kwa nini Popo Ben?
Yes. Ah, mimi wananiita Popo Beni, yani just of course, yani natumia Popo Beni kama vile yani papa. Unaona, yani nimechukua ile ni kama ni kitu kama ni mtakatifu fulani hivi.
Bwana, unahisi kwa nini leo Harmonize ameamua kumposti Diamond Platnumz, lakini pia jana alimposti bosi wake wa zamani Babu Tale?
Ah, mimi nahisi kwamba amemposti Diamond kwa sababu yule alikuwa ni walifanya kazi wote, na leo Diamond kwa vile yuko Dodoma hapa kaona amposti kwa sababu just ni kama kuna competitions, unaona? Yule pale Diamond na Harmonize ni just ni two friends. Kwa hiyo na watu ambao wana trend katika mitandao sasa hivi ni Diamond pamoja na Harmonize, unaona? Kamposti vile kwa ajili labda leo anamuishi kitakachotokea hapa kwamba Diamond anakinukisha hapa Dodoma, unaona? Kwa kamposti vile kwa ajili ya kumpa ile nini morali ile pale, motisha ile pale, unaona? Na leo Mondi hapa Dodoma atakinukisha kweli, unaona? Ndio hivyo.
Bwana, siku ya juzi nilipata nafasi ya kupiga story na mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Tanzania Hip Hop Afande Sele. Alizungumza kwamba katika mziki wa sasa hivi Diamond mshindani wake wa karibu ni Harmonize. Akamtoa kabisa Alikiba kwamba Alikiba kama sio, yani sio wakati wake, sio wakati wake ulishapita. Wewe unakubaliana na hilo?
Ah, hicho kitu naweza nikakubaliana nacho kwa sababu ukiangalia Alikiba na Diamonds pamoja na Harmonize, yani hiyo inatokana kama Alikiba pamoja na Diamonds hapo sana kwenye strong competition kwa sababu hawakuwa pamoja. Hasa baada ya Harmonize kujitoa, ndio maana inaonekana kana kwamba Diamond na Harmonize kunakuwa kama na competition fulani kufuatana hivi, unaona? Ndio hivyo.
Bwana mshikaji, mimi narudi tena kwako kwa mara nyingine. Fresh sana. Bwana, niko unaona wengine wanaona wamekaa kwa pembeni kidogo. Bwana mzee baba, inakuaje?
Kama kaa.
Mambo vipi?
Naona uko busy unachachi na mtoto nini?
Kama kaa. Hamna, niko na nini na chat na washikaji tu hapa.
Na washikaji au sio? Naona uko busy na simu mwanangu.
Washikaji. Hamna.
Mambo vipi lakini?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sadam Ali.
Sadamu Ali. Bwana, unazungumziaje hizi mambo ambazo nimetoka kuzungumza na wenzio kuhusu mambo ambayo yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii? Kama unaonekana kama washikaji fulani wanatupiana mipira sana mitandaoni, Harmonize sana Diamond.
Wanatupiana madongo. Mimi ninachoelewa mimi wale wanaelewana fresh yani. Wanapigana simu fresh yani. Ila hizo kiki tu mtandaoni.
Kiki za mtandaoni.
Hizo kiki tu za mtandaoni.
Bwana, hapa Dodoma leo kinanuka.
Diamond anakiwasha hapa na timu yake leo.
Kwa hiyo nyie mnatazama vipi kuelekea katika show hii ambayo inaenda kupigwa muda mfupi ujao?
Yaani si tumeandaa energy ya kutosha yani, ndio maana tumekuja asubuhi mapema tu. Ndio maana tuko hapa.
Bwana, mimi nakusema asante sana kwa time yako. Labda nimalizie na mshikaji bwana.
Yes.
Bwana fresh sana bwana.
Kama kawa ise.
Poa. Kwa hiyo nani unamkubali sana sana hapo katika wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Yaani mimi namkubali Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Yes.
Kwa nini?
Nikiangalia kama kuna hii nyimbo wametoa na jamaa mmoja Mkongo yule Koffi Olomide ile pale. Ni nyimbo moja amazing sana katika mwaka huu, katika nyimbo ambayo nimeikubali ni nyimbo ile pale, kwa sababu ile nyimbo yani biti lake kila mziki unaweza ukapigia, unaimba fresh. Jamani sana ise.
Bwana, tisha sana mzee. Bwana, nimezane na Romantic. Romantic inakuwaje?
Safi sana.
Bwana mwanangu wewe mzee wa watoto sana mwanangu.
Hapana.
Bwana hilo jina lenyewe limekaa kwa watoto watoto tu.
Inaweza ikawa hivyo lakini sio kweli. Sijajua kwa nini wameniita.
Lakini inaweza ikawa mzee wa watoto.
Inaweza ikawa.
Ya, hongera sana mwana.
Shukrani shehe.
Bwana, mimi nataka tufunge hapa kuhusiana na show ambayo inaenda kupigwa muda mfupi ujao hapa katika uwanja wa Jamhuri.
Mi siku ya leo naweza nikasema kwa wana Dodoma, washikaji wa Dodoma, inaweza ikawa ni vibe la kutosha kwa sababu ni muda mrefu sana Wasafi kama WASAFIMEDIA haijawahi kuja hapa kuonesha kitu kama hichi hapa ambacho kimeandaliwa. Ni amsha popo sana sana, hata ukienda huko nje nini watu wana vibe la kutosha nini. Kwa hiyo tutasubiri mida fulani hivi hapa watu tukiwasha hapa. Ndio maana unaona wadau wanaanza kujitokeza hivi mdogo mdogo wanawahi. Hivyo.
Ya, mshikaji hapa yeye ni timu Mondi. Wewe timu gani?
Mimi naweza nikasema sina timu yoyote kutokana na sote ni Watanzania, alafu wasanii wote wanafanya vizuri, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikasema sina kundi lolote, lakini mimi ninachokizungumzia ni wasanii wote wanafanya vizuri, kwa hiyo mimi wote na wasupport. Siwezi nikabagua upande fulani kwamba niende upande fulani.
Bwana Romantic yuko kote kote. Bwana bro, na wewe hapo tuko upande gani hapa? Maana ni mambo ambayo sasa hivi anazungumza kama mmoja anakuwa huku mmoja huku mmoja Kiba, mwingine huku. Wewe tuko upande gani? Mtu gani ambaye unamuelewa zaidi?
Ya, hapa WCB for life.
Bwana kumbe Dodoma mmelogwa na WCB wazee.
Ya kinyama ni. Makao makuu yake ndo hapa.
Au sio? Bwana asante sana mfuatiliaji wa Top Level Tz. Bwana ninaye mwamba kidogo nilimsahau, tatizo amekaa kigumu gumu sana. Yaani kakaa kigumu kinoma noma, yani mbishi. Bwana hapa nadhani hip hop really, au sio?
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Shwari shwari.
Bwana unazungumziaje kwanza haya mambo ambayo nilikuwa niko ongea na washikaji?
Mambo yote mazuri.
Kwanza kabla wote nadhani nitapata michano hapa. Michano. Yaani hapa kuna mistari hapa, au sio?
Hapa.
Bwana we ni msanii gani ambaye katika hao ambao nimewataja ama we ni nani ambaye unamuelewa zaidi hapa?
Mimi sasa Diamond namba.
Diamond.
Yeah.
Bwana, kwa nini Diamond ana watu wengi? Yaani hapa nimepata hata yule Romantic yule anaonekana pia team Diamond. Kwa nini wote nyie ni Wasafi Wasafi? Kwa nini?
Sema Wasafi.
Bwana, tisha sana. Naona jamaa kama nataka.